Ni maadhimisho ya misa ya shukrani kwa mapadri wawili wanaoendelea kuadhimisha miaka 40 ya upadri na wako katika parokia ya Mtakatifu Kizito Rudi Mpwapwa, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kilomita zaidi ya 130 kutoka Dodoma mjini, parokia ambayo walikuwa wakihudumu miaka iliyopita. Nia kubwa ikiwa ni shukrani kwa kutimiza umri huo kwenye kazi yao ya kiutume ambayo bado wanaendelea nayo. Wakati wa homilia takatifu, paroko wa parokia hiyo Padri George Bodio anawakumbusha waumini umuhimu wa kushukuru na kuombea na kuandaa miito ukiwemo wa upadri kwa kanisa.
Anatenda miujiza. Kwa nini tusiseme asante? Tusiposema asante, anakunja mikono ya baraka hivi. Anakunja mikono ya baraka hivi. Lakini tukisema asante, anazidi kuifungua mikono na sisi tunazidi kubarikiwa. Wapendwa, tuombee mapadri wetu wapate kustawi katika utume wao. Tujiombee na sisi wenyewe ile zawadi ya miito iendelee kukua katika maisha yetu. Tuendelee kutoa vijana wengi waingie maisha haya wito, maisha ya wakfu.
Padri Chivila aliwahi kuhudumu kwenye parokia hii miaka 80, miongoni mwa mapadri wa mwanzo kwenye parokia hii.
Na hapa tulipofika parokia hii ni parokia ningesema nilikaa kwa muda wa kutosha, na kama padri niliyewapokea wa misionari mwaka 1985. Basi pia namshukuru Mungu ambaye kwa kazi ambayo amenijalia, bila shaka ni kazi nzito, lakini kujiwekeza mbele ya Mungu, Mungu anabariki yote tunayofanya katika maisha yetu.
Lakini pia Padri Simon Swaga yeye anaeleza uzoefu wa changamoto za hudumu katika eneo hilo na namna ya kuzikabili.
Mazingira yake ni magumu ya kutosha, lakini Mungu yupo. Mara kwa mara tumepambana na hali ngumu ya maisha na jiografia yake, ukame, lakini basi Mungu anapanda mbegu, sisi tunamwagilia, tunapokezana vijiti, lakini kazi ya Mungu, anayestawisha mbegu ni Mungu mwenyewe.
Bwana Peter Makala ni mzaliwa wa eneo hili na muumini wa muda mrefu, anashuhudia namna mapadri hawa walivyowasaidia wananchi kiroho na kimaisha.
Kijiografia, parokia hii ya Rudi ina vigango kama 8. Shida basi katika changamoto ya parokia basi ni kwamba hata usafiri nao nachangia, ingawa sasa mapadi wetu walikuwa wanajitahidi, wakati mwingine kwa mguu, wakati mwingine kwa vipikipiki, wakati mwingine kwa mfano nani Kalani huyu katembea hata na baisikeli.
Mapadri hawa ambao wametimiza miaka 40 ya upadri walifika kwenye parokia hii ya Rudi Jumatano hii kushiriki misa na waumini wa hapa, ikiwa ni miongoni mwa parokia walizowahi kuhudumu. Parokia ilianzishwa mwaka 1972.